Hivi sasa, ndugu Waislamu, kila mtu anajua, na kama yuko asiyejua tunamwambia. Ikiwa kuna mwingine alijua ila amesahau, tunamkumbusha. Tumo kwenye mwezi mtukufu wa Rajab, na baada ya Rajab kuna mwezi wa Shaaban. Ikitoka Shaaban kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imani yangu ni kwamba nyote mnajua, lakini kwa sababu kuna kusahau na kusahau ndiyo binadamu, kwa hiyo tunakumbushana tujue hivyo. Tunakumbushana kwa sababu mwezi wa Ramadhani ukija, kuna watu wanahitajika kuwepo, na hao watu inabidi ili wawe wapo, maandalizi yao yaanze sasa. Kila mmoja hapa ajitayarishe ili Ramadhani ikija imkute naye yupo. Hapa sina maana ya uhai, inaweza Ramadhani ikakukuta hai na ukahesabika haupo. Unatakiwa Ramadhani ikukute upo inshallah, na Mungu ajalie iwe hivyo, Ramadhani itukute tupo. Ramadhani ikija, kuna amri itatoka kwa ajili ya utekelezaji. Amri hiyo ipo mpaka hivi sasa kwenye Qur'an al-Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukifika mwezi wa Ramadhani kuna watu atazungumza nao, awaamrishe, awaambie kuna jambo wafanye, watu maalum. Sasa ili na wewe uwemo katika hao, uanze sasa katika mwezi wa Rajab. Mwenyezi Mungu atawaita watu kwa jina lao, awaambie ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Wataitwa watu walioamini, watu wanaofaa kuitwa waumini, ndio wanaongojwa kuitwa na wito huo. Jipime hivi sasa ni kiasi gani cha imani ulionayo. Ikiwa ndogo, na ndiyo ukweli wenyewe, imani ndogo sana zilizopo mpaka muda huu, basi anza sasa kuifanyia repair imani yako, anza kufanya uchunguzi. Kama huna kabisa, mwambie Mwenyezi Mungu akupe imani kabla Ramadhani haijafika, na kama unayo chache, jitahidi basi Ramadhani ikukute una imani, ili uingie kwenye hii khitabu ya ayyuhalladhina amanu. Usipotengeneza imani, Ramadhani itakuja na wewe huhusiki, utawasindikiza wanaohusika. Kuna watu watafunga na wewe utakuwamo katika